Tuongee tuongee tumalizane hapa. Yaani hii tabia muache, yaani muiache. Wewe msichana kabisa, unajua kabisa shoga yangu pale ndo ugali wake ndo maisha yake. Unaanza tunamtumia shame hai, sijui kama unajua kuhusu let's say demu anaitwa Eve, unajua kama Eve ana kucheat. Hey, shoga yangu, na huko kwenye kucheat unakuta wewe ndio ulomshauri, but the guy is cute more than your boyfriend, just hook up with him mara moja moja kuchange not bad. God will punish you, malaya mbwa, ili ukamsemee. Tunawajua ili ukamsemee, sababu unakuta mtu no, atajua mimi siwezi. Not attention yake wewe, attention yako unataka ili ukamwambia yule baba, na wewe upate urahisi wa kupenya kupitiwa, kwa sababu yeye anachitigi, basi na sisi tuchiti. Girl change. Ish, maroho mbaya mbwa wewe. Nye mnaojifanya nyinyi hamwezi kukaa wenyewe bila maisha yenu, bila marafiki. Nyinyi nyie kitawakuta kitu. Unambeba kabisa ushoga wako, unambeba, unamnunulia na wigi. Yeye una kichaa, achana hayo mambo. Mnunulie vitu mamako, anunulie jomba zako viatu huko. Familia yako yenyewe inateseka, unajifanya I love my best friend, I love my best friend, I love my best friend. Unajibestify eh? Utapigwa tukio wewe. Yaani hawastiliki au my best friend au mabuma BFF sijui girl my girl we are pair. Pair gani wewe? Pair ni viatu tuwezi kuwa pair binadamu bwana wewe. Hata matwins wenyewe wanagombana huko. Yaani wewe unampeleka shoga yako kwa bwanako, unategemea yeye aangalie tu wewe unapewa gari, wewe unapewa nyumba, sijui nini, afute amwite baba amo, yani wamezaliwa wote ni ndugu wale. Wewe tafuta maisha yako, ishi mwenyewe. Ukiwa na rafiki jua tu huyo rafiki yako anamtaka bwanako. Hata wa kiume, yani atamtaka mke wako, eti mke wako ana shape sijui unamlingisha, wajomba wataweka wamba ako pale. Tuna yani kuna marafiki afu kuna wale wenye rafiki. Wenye rafiki ndio wahanga wa hili jambo. Unakuta ni wewe unamwambia mtu mambo yako yote, unamwambia vitu vyako, unamsaidia, unampa anachotaka. Ila wewe hujui jambo lake chief. Utakuta tu umetoka kwa kukutana na mkaka mzuri, kakuangalia, mmependana. Ukamwambia wow, huyu mtu anaangalia. Akamwambia we, koma ana ukimwi. Ushindwe. Kumbe yule mtu sikute anamtaka ukamalizana naye. Yaani kama sio jambo lake linalomsumbua yeye kichwa. Haiwezi kuwa tunaambia na ukimwi bwana, wewe umemuona wapi bwana? Nikampime mwenyewe. Yaani mjini sasa hivi watu wanapeana magonjwa. Bibi akasema, hey, anakoloma vibaya mno akilala hatima udende sijui. Yaani is angry at the in bed. Yaani girl kwanza ana kibamia. Na nyewe kaka, kuna muda tu mtafute marafiki wa type zenu. Wewe unatafuta rafiki saa 12 asubuhi ashakunywa chai, saa 3 sijui nini ana ratiba. Rafiki anaenda gym, rafiki apitwi na barber shop rotation, yani anazinyoa hizi line hazijawahi kukosekana bila kuchongwa. Afu huyo rafiki hana mia, unampa kila kitu. Si unajua watu wengi wanakuwaga wana hela, yaani wanakuwaga tu hapo hapo mazipezipe mikaka fulani tu ipo ipo, yani likaka unaliona tu hilo, yani limependeza tu, kiliomba buku halina, unamsaidia. Lakini hao marafiki baby, ukimweka karibu na mkeo anajiblandi kama yeye anakulea wewe, si unawajua tu, yani hatari. Kwa hiyo kuweni, yani nyinyi wenyewe kaka nyinyi mtapiga matukio wanangu, mtaumia. Utakuja kutuda mwanangu kunifanyia hivyo, kunifanyia hivyo. Ongea na demu wako, utaachana mademu wengi sana kwa marafiki zako. Marafiki ndo wanafiki wabaya.